Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Sawa sawa Sefu, tuzungumze kwenye dirisha dogo hivi la usajili. Tumeona taarifa nyingi zaidi, Yanga mkihusishwa na wachezaji tofauti tofauti, mara yupo Simon Msuva, mara yupo Augustine Okrah ambao mnamhitaji, mara yupo mshambuliaji wa Kaizer Chiefs Ranga Chivaviro. Hii inatengeneza tafsiri gani wakati Yanga mna kikosi kipana, lakini bado kuna majina ya wachezaji wengi zaidi ambayo tetesi huenda mnawahitaji?
Kwa kipindi hiki ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida kwa maana kwamba sio Yanga hata timu zinginezo, kwa maana atahusishwa mchezaji mbalimbali, ataenda huko ataenda huko, kwa sababu kesi ya Msuva sio jana wala juzi kusema kutikana na Yanga, hata dirisha lililopita vile vile, lakini haikuwa kwa sababu Msuva sijafahamu kama bado ana mkataba na timu yake kule Algeria ama vipi. Lakini Msuva ni bado mchezaji ambaye na imani bado ana mkataba kule Algeria. Kwa hiyo kusema tu familia ya kuja Yanga ni swala la usajili tu. Kipindi hiki watu wa magazeti wanatafuta sababu nao wauze magazeti yao. Yeah.
Sawa sawa, tumeona kuna wachezaji kwenye hapa tetesi, kuna Simon Msuva na kuna Augustine Okrah, na afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumza kwamba tarehe 31 atakwenda kumtangaza mchezaji ambaye ni mwenyeji mgeni, yani watu wanaweka taswira kwamba ataweza kuwa Augustine Okrah kwa sababu ashai kupita Simba na anajua vizuri Simba na anajua vizuri Yanga, au akawa ni Msuva kwa sababu amepita Yanga lakini anarejea sasa kuja Young Africans kwa mara nyingine tena. Kwako unatamani ni mchezaji yupi ambaye atambulishwe tarehe 31?
Mchezaji ambaye natamani mimi atambulishe mchezaji ambaye atakayekuwa ana class ya kucheza Yanga. Kwa maana yeyote yule alikuwa mzuri. Kwa unaposema mchezaji ambaye unaposema kwamba mchezaji mwenyeji mgeni wengi tu wamepita, kuna Emmanuel Okwi ni mwenyeji mgeni hata kirudi hapa vile vile. Unanielewa? Kwa hiyo ni kauli tu ambazo wasemaji wetu unajuaga tu tunaelewaga, lakini mimi naweza nikasema kwamba katika kipindi cha usajili issue, yani kikubwa zaidi na zaidi kwa Yanga waangalie nafasi ya striker tu namba 9 pale. Kwa sababu pengo la bwana mkubwa Fiston mpaka kesho bado linaonekana. Yes, Musonda anacheza, kuna Fizi Konkoni, kuna Clement Mzize, lakini bado hajavaa vile viatu vya ule mtu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana kwa Yanga kwa dirisha hii kwa makini kumpata mtu kama yule ili apate kusaidia kwenye nafasi mechi zilizobakia kwenye hatua makundi. Yeah.
Sawa, tetesi zilikuwa nasema katika upande wa washambuliaji, Ranga Chivaviro mshambuliaji wa Kaizer Chiefs. Kwako, kwa namna ambavyo umemtazama, walikuja alicheza hapa Kaizer Chiefs na Young Africans hakuweza kupata nafasi ya kucheza, lakini tulimshuhudia akiwa na Marumo Gallants kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, naye alikuwa mfungaji namba 2 akiongozwa na Fiston Kalala Mayele, alifunga goli 6. Kwa namna ambavyo unamfahamu Chivaviro, akitua Young Africans atakwenda kubadilisha nini?
Chivaviro naye sijafahamu mpaka sasa hivi ameperform kiasi gani pale Kaizer Chiefs, kwa sababu na imani toka kipindi kile Yanga alivyomtaka na wakafeba kumpata mpaka sasa hivi pale Kaizer Chiefs huwezi jua kama anacheza ama hachezi. Na akija kwako kwa muda huu au aliotumikia kule South Africa muda mrefu, hujui ataperform vipi. Kwa hiyo kwa mtu kama Chivaviro kwa sasa hivi mimi kwa nafasi yangu sioni kama atakuwa na moto ule, kwa sababu sidhani kama anapata nafasi mara kwa mara pale Kaizer Chiefs. Tofauti na Marumo kwa kumtegemea. Yeah, kwa hiyo nafasi ya Chivaviro kidogo sijajua viongozi wameona vipi.
Bado.
Kwa sababu mimi mshabiki niko pembeni, niko mbali, lakini viongozi nao watu wa karibu sana ambao wanamfuatilia mchezaji. Lakini nikimwangalia sioni kama anacheza.
Kwa hiyo ukimwona kwamba akija Bongo, je, atakwenda kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele namna ambavyo anapambana kuweka mpira wavuni?
Ujue Mwenyezi Mungu alivyomuumba mtu, kila mtu ana karakta yake kwenye uchezaji. Ujue Fiston ana karakta yake kwenye uchezaji. Fiston kwanza ana mwendo tofauti na Chivaviro, na Fiston sio mtu wa kusema kukaa kwenye box kuletewa. Ukimfananisha na Chivaviro. Chivaviro sawa mchezaji anapambana, lakini ni mtu fulani ambaye hatoki sana nje ya box lake. Tofauti na Mayele. Kwa hiyo watu kama wale ni wachache sana, mastriker kama wale kuwapata. Kwa dunia ya leo ni wachache sana sana. Cha msingi tu tuangalie striker mzuri wa kumpata.
Yeah.
Sawa, katikati ya Msuva na Augustine Okrah, yupi ambaye kwako wewe ungepewa nafasi ya kuweza kumchagua ndio Young Africans wamwage wino, ungepata kumchagua, na kitu gani ambacho huenda akaongeza ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kwangu mimi Simon kwa vitu viwili, kwa sababu cha kwanza ni mzawa, kwa maana wazungumzia uzawa sio mapenzi tu, uzawa hapana. Uzawa kwa maana hata upande wa bajeti ya klabu haitomgharamikia kiasi kwa mgeni. Cha kwanza, na cha pili vile vile Msuva na uzoefu mashindano ya kimataifa tofauti na Augustine Okrah. Msuva kashacheza Wydad Casablanca, kashacheza Difaa Jadida, yani kazurura kiufupi. Kwa hiyo uzoefu wa Msuva ni mkubwa tofauti hata wa Okrah. Kwa kuna vitu viwili hivi vinamata. Cha kwanza akiwa kama mzawa, maana gharama ya utunzaji wa mchezaji tofauti itavyomtunza Okrah akiwa katika hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza na appreciate Msuva. Yeah.
Sawa sawa, unawaambia nini mashabiki wa Young Africans katika dirisha dogo hili? Maana watu wana pressure, ni yupi ambaye atakwenda kutua ndani ya Young Africans? Unawaambia nini mashabiki wenzako?
Mimi ninachoeleza tu wana Yanga tu na subira, na katika kipindi hiki cha usajili tusiwape maneno mengi, mashinikizo mingi washabiki nini viongozi wetu kiasi kwamba wakaenda kumsajili mchezaji ambaye ha make sense kwenye timu yetu. Cha msingi waache viongozi wanachokifanya wenyewe wanakifahamu. Na vile vile naweza nikasema kwamba kikubwa zaidi nafasi ya Yanga sisi tupambanie striker tu, ndo kilio chetu kikubwa. Upande wa timu yote timu iko mzuri, kwa sababu hata magoli yetu mengi sana wanafunga midfield. Kasio Pacome, Azizi, Kasio Azizi anafunga nani ni Max Nzengeli. Mastrike ni wachache sana kufunga magoli. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba mtu wa kwanza kabisa engineer kupambana naye nafasi hii, nafasi ya Mayele. Ya kumpata mtu ambaye akawa clinic kwa magoli kufunga ile ile. Yes.
Sawa sawa ndugu yangu, mimi nikushukuru sana Sefu, lakini pia fursa ni kwako.
Yeah.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, we ni kinyozi, ni mtaalamu ambaye umebobea kwenye kutengeneza mitindo ya nywele.
Yes.
Fursa ni kwako, labda mtu anahitaji kuweza kupata huduma, atakupataje kwenye mitandao ya kijamii au namba za simu, ofisi ambayo unapatikana? Maana huenda anakutazama hivi sasa lakini anahitaji huduma kutoka kwako. Fursa ni kwako ndugu yangu.
Kwenye mitandao ya kijamii jina natumia naitwa Saifullah. Yes. Kaandika Saifullah pale itakuja. Na upande wa namba zangu za simu 0785 20 26 42. 0785 20 26 42. Napatikana maeneo ya Mikwambe, karibu mkabala na Maliasili hapa kituo. Utaona tu jengo letu hapa J&R Mtita. Ndo hapo hapo ndo headquarter, makao makuu ya J&R Mtita.
Kabisa.
Yeah.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Bwana, nashukuru sana.
Pamoja.
Nikutakie mwaka mpya.
Poa poa.
Okay.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.